Ah, kumbe umeamua kuondoka bwana Frank eh? Sasa haina shida, nitakuja kudili na wewe. Wewe mke wangu, nyinyi ndio mliopanga mpaka Frank kuondoka kwake. Sasa nataka niwaoneshe nyinyi. Unanielewa vizuri? Nielewa vizuri. Najua kabisa mlichonifanyia. Mimi nitajua cha kukufanyia nyinyi wewe na huyo Frank. Nisimefanya mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu, mimi sifai. Sasa nataka niwaoneshe. Kwa sababu kumbe nakupenda, ndio umeamua kunichapia mimi fimbo hiyo, si ndio hivyo? Uligundua udhaifu wangu kabisa kutoka zamani. Haina shida mke wangu. Kwa mazuri yote aliyokufanyia, lakini sasa hivi umeamua kubeba mimba Frank, alafu Frank kaamua kukimbia. Haina shida. Mungu mimi atanilipa. Lakini nasema hivi, nataka niwaoneshe nyinyi. Siwezi kukubali. Wewe niangalie tu kama paka tu. Niangalie kama nyau, niangalie kama mbwa, niangalie kama kondoo. Unaniona tu hili bwege hili pumbavu mandevu. Sasa nitaonesha ujuzi wangu wa mandevu mimi nipoje. Amnijui vizuri. Amnijui vizuri. Amnijui vizuri nyinyi. Amnijui vizuri. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende.
Ina maana Frank atakuwa ameenda wapi? Na mazingira yenyewe haya, mbona hayaonyeshi hapa kama kuna dalili ya mtu anaishi? Itakuwa amekimbia? Na amekimbilia wapi? Ina maana Frank ameniachia hii mimba nilee peke yangu? Nitawezaje mimi sasa jamani? E Mungu, nisaidie. Frank, kwa nini umeamua kunilipa haya? Nilikukosea nini mimi Frank? Upendo wote niliokuonyesha, umeona haya ndio yanayonistahili mume wangu?
Ehe, we stop. Ehe, we mwana uruka mpalamia ukuta usio kwa duniani hela unatafutwa. Leo nimekuona naona nafuu sasa kidogo kilio changu kitapata ubaridi. Ah, we nini kunifuatilia fuatilia bwanangu? Yule mimi mwanaume wangu, si unanielewa? We awala tu. Kwa hiyo dada, sitaki ujionyeshe. Kama una mapenzi naye kweli, fanya kwa tena kwanza sitaki kabisa. Nikija kuona, nikija kusikia, mimi nawe tutakula sahani moja.
Kwa bwana gani? Kwa bwana gani asienda dobi akatakata? Mwanaume hana mbele wala nyuma. Na unasema una bwana. Ungekuwa unamridhisha asingetoka kule kuja kwangu. Upo?
Kwanza stop kadi tatu dada. Eti mwanaume mwenye hana mbele, hana nyuma. Hicho hicho alichokuwa nacho. Hiyo mbele iliyokufanya mpaka wewe ukamkubali, ukamng'ang'ania bwana wa mtu ukajifanya umemuweza. Ndio hiyo hiyo ambayo leo unasema eti hana mbele, hana nyuma. Nisikilize kitu kimoja. Wewe mwenyewe kuhusu swala kumridhisha yule bwana hujamridhisha. Kama ambavyo sijamridhisha mimi. Wewe naye mbugila mbugila tu kaa pembeni kama mimi majinuni. Umsikii mwazini wala mnadi swala. Ueleweki si wa asubuhi si wa jioni. Shoga yangu, achana na mwanaume wangu. Yule mwanaume kwa kifupi tu mwanaume wangu makosa hana, kosa lako kumkubali. Ulimkubali mwanaume wa mtu? Unajua mwanaume wa mtu afu unamkubali kwa nini? Nisikilize dada.
Sitaki, achana na mwanaume wangu. Full stop. Sina cha kuongeza zaidi kingine cha kwako. Si unanielewa?
Bwana usinitishe, alafu usiniambie koma. Koma mwenyewe na familia yako. Kama ulikuwa unaona bwana wako wewe ana umuhimu sana, asingetoka kwako kuja kwangu. Ujue haujampa vitu adimu ndio maana akatoka kuja.
Wewe kwa vitu ndio nimeshakwambia bwanangu, naomba umuache. Dada umuache mwanaume, huna mwanaume.
Utajua mwenyewe bibi bwana, simuachi bwana, naye anatamba naye.
Wewe katafute bwanako kwa wanaume wanaume wenzako wewe, usiniongeze.
Kama una bahati wewe, una bahati nakwambia wewe, bahati yako nakwambia nitakuja nikufanya kitu.
Dada kidole na jicho, kidole na jicho. Hey.
Mama. Mama we. Mama.
Mungu wangu wewe. Mama, tumbo langu.
Mama, mama, mama. Mama. Mama, mama, mama.
Mungu wewe.
Ai. Mama.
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 Una shida gani?
Mama, tumbo linaniuma, nimepigwa.
Umepigwa? Umepigwa na nani?
Yule mdada yule siku ile pale kwenye fumanizi ya Frank yule alivaa t-shirt fulani hivi ya blue blue mweupe.
Wewe binti nimeshamkumbuka. Ni wa mzee fulani hivi kule chini. Kakupigia nini?
Sijui tumekutana tu njiani kanifokea akaanza kunipiga.
Hivi ujasiri wa kukupiga kautoa wapi yule binti? Alikupiga, alivyokupiga wewe, alijua unaumwa nini? Una matatizo gani? Angekupiga bahati mbaya ungekufa, angekula nyama. Sasa yule binti itakuwa kuna kitu ananitafuta. Cha msingi twende ndani nikupeleke ukapumzike. Alafu mimi sasa namfuata huko huko kwao, atanitambua vizuri. Taratibu sasa. Yaani haiwezekani binti anipigie mwanangu hivi hivi. Nakwambia, yaani unamfuata huko huko kwao, atanielekeza vizuri. Kampigie mwanangu kwa sababu zipi za msingi. Atanitambua.
Nimechoka, hebu nihurumie basi mume wangu.
Shema ndevu, shema ndevu. Nini tatizo ndugu yangu? Eh?
Safi vipi?
Kwema.
Kwema.
Habari.
Salama.
Mbona hai na shemeji? Tatizo nini?
Laiti ungejua alichonifanyia mwanamke, usingeongea maneno kama hayo.
Hata kama sio kwa kumtembeza peku hivi shemeji. Sasa hivi ni mchana. Eh? Mnashindwa kukaa ndani tu mkamaliza ndugu yangu? Mpaka umdharaulishe hivi? Mtaani saizi mchana kweupe.
Kaboko, huyu mwanamke ni mnafiki vibaya sana. Yaani wewe unamtetea tu, lakini laiti ungejua huyu mwanamke alichofanya, usingeongea upumbavu kama huo.
Ndio maana Waswahili walisema, mtetee mkeo mbele za watu, mkanye mkeo mkiwa wawili chumbani, atakuheshimu, atakupenda daima. Sio kama hivi unavyomfanyia.
Yaani kwa ujinga aliyofanyia mwanamke ni mkubwa sana. Mpaka nibebea kabeba mimba ya Frenki.
Mimba tena? Shemeji. Silikuwa siku moja tu tulivyowafumania pale.
Usiongee upumbavu kama huo.
Kwani mlikuwa mmeshafanya fanya tena siku za nyuma huko?
Nimekwambia usiongee upumbavu kama huo. Mbona unaleta kuongea upumbavu kama huo?
Hata kama sio kwa kumtia aibu hivi, kumzurulisha hivi bila viatu.
Ina maana umefurahia kwa kitendo ulichokifanya?
Baba, njoo nichukue. Baba, kama hutaki mimi naondoka.
Nije nikuonyeshe. Wewe wajifanya mjanja sana, unajua kupiga watoto wenzio. Toka huku nje. Wewe wajifanya mwamba. Nimekuja sasa, toka. Ndani humo. Yaani leo siondoki, nakusubiri hapa hapa. Yaani haiwezekani. Yaani mwanangu anapigwa hivi hivi. Yaani wala atanitambua. Hajanijua vizuri. Yaani nilikuwa nakusubiri, nimekuja hapa muda mrefu sijakukuta. Nataka uniambie, yaani hiyo power na nguvu ya kumpiga binti yangu uliipata wapi? Sijui unanielewa wewe binti? Na kwa nini ulimpiga?
Mbona kama umekuja kwa shari mamangu?
Yaani nimekuja kishari hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Nisikize kwa makini. Umchukulie mume. Baada ukutana naye njiani, unamuinda ili umzuru. Yule ni mtoto wangu mimi. Yaani mtoto wangu mimi hapigwi ovyo ovyo. Si unanielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho na ukome.